Ni Dalmas Sakali. Solomon Zuli kidogo yupo mapumzikoni, lakini kipindi cha KenyaLeo kihewani leo, siku nzuri tu Mwenyezi Mungu ametujalia. Natumai pale ulipo mzima, hali zako nzuri. Kwa ambao unaugua pole jamani, Mwenyezi Mungu atakujalia. 30 dakika hizo baada ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, leo ikiwa ni tarehe 5 kama sijakosea mwezi wa Desemba mwaka 2024. Tayari nina wageni wangu studioni, wote wamejaajaa. Nacheka kwa sababu mmoja amefaulu kufika, lakini mgeni wa pili kidogo hajafika, japo nitakuwa namtafuta kupitia kwa mbinu nyingine nyingine pale, tupige naye story kidogo kuhusiana na masuala mawili matatu hapa na pale. Msikilizaji, kwako wewe ambaye huna taarifa, KenyaLeo ni kipindi chako kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 hivi baada ya taarifa zetu saa 1 hadi mwendo wa saa 2:30 tunazungumzia masuala ya siasa, maendeleo, ugatuzi na bila shaka tunakuletea wageni mbalimbali. Niliazimia kuwa na waziri wa leba, japo baadaye akanambia kwamba kumetokea masuala ya hapa na pale, japo naamini kwamba tutakuwa naye hivi karibuni kuweza kuzungumzia haya mambo. Usikia kazi za bodaboda, usikia kazi za uyaya siku hizi kule Saudi Arabia na kadhalika. Ni swala ambalo bila shaka tutakuwa nazungumzia, lakini kwa sababu nimeshaligusia itabidi mgeni wangu wa kwanza aweze kulichangia. Ninaye katibu mkuu wa chama cha National Reconstruction Alliance, kama sijakosea NRA, sio R ni Reconstruction.
Haujakosea kabisa.
What are you reconstructing, bwana?
Kenya, tuna reconstruct Kenya.
Kwani Kenya haijajengwa hii? Ndio mnajenga upya tena jamani?
Imebomoka.
Ala.
Sasa tunataka kujenga Kenya hii tukiangalia ile ndoto ambayo waanzilishi walikuwa nayo.
Yes.
Waanzilishi walikuwa na ndoto ambayo wanataka kuona kila Mkenya ako na pesa mfukoni.
Yes.
Kila Mkenya anaweza kuenda hospitali na aweze kulipa
Yes.
malipo ya matibabu. Kila Mkenya aweze kuishi mzuri kwa nyumba mzuri, kila Mkenya aweze kupata kazi.
Yes.
Na sasa tukiangalia saizi vile mambo iko katika Kenya hii, hiyo mambo iko tu kwa wachache, utajiri ni ya watu wachache tu. Na sasa sisi na kinara wetu Seneta Okiya Omtatah ambaye atakuwa anaendea urais hivi karibuni, ambaye alitoa explanatory committee, tumesema ya kwamba tunataka kujenga Kenya tena. Kenya ikuwe na sura mpya. Kenya ikuwe na sura ambayo ilikuwa nayo katika wakati founder members, wakati mzee Jomo Kenyatta, wakati wakina Achieng' Oneko, wakati Ronald Ngala, hiyo ndoto ambayo walikuwa nayo tuweze kuiendeleza. Kuna wale ambayo waliingia hapa katikati na wakabomoa. Na kwa sababu tunasema we are reconstructing Kenya.
Lakini reconstruction gani nyinyi mnafanya? Msikilizaji, nisikumaliza introduction by the way, anaitwa Amemba Magufuli ambaye ni katibu mkuu wa chama cha National Reconstruction Alliance. Wajua tu, nimekuchukulia juu juu kabla tumalize introduction.
Sakali.
Reconstruction gani nyinyi mnazungumzia wakati party leader anatoka eneo ambalo wewe unatoka tayari? Mfumo ule ule tu. ODM mfumo ni ule ule. Viongozi kwamba chama kinaanzishwa, katibu mkuu kama sio katibu mkuu, party leader kama sio ni yani inakuwa ni kwamba watu wa nyumbani ndio watashikilia nyadhifa mbalimbali katika chama. Ingekuwa ni sura mpya, ingekuwa leo hapa na Kasim kutoka kule Mombasa ambaye ndio katibu mkuu wa chama cha Okiya Omtatah kwa mfano.
Sakali, chama haiongozwi na party leader na katibu mkuu peke yake. Kuna naibu ya party leader, kuna mwenyekiti, kuna naibu ya mwenyekiti, kuna naibu ya katibu mkuu, kuna officials wengi sana katika vyama.
Yes. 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 Okay.
Na hiyo chama iko na officials wengi, na utapata hao officials kama tuko na mwenyekiti wa chama, yeye anatoka kule Rift Valley, kutoka kule Bomet. Tuko na naibu ya mwenyekiti, tuko na naibu wa katibu mkuu ambaye anatoka kule Kisii. Tuko na hivi karibuni tutakuwa tunaweka naibu wa kinara wa chama pia, hatatoka katika eneo la magharibi, atatoka kwingine. Na sasa chama haiko na katibu mkuu na party leader peke yake. Hiyo nataka kukuambia hivyo. Ya pili, umeongea kuhusu reconstruction. Ni nini tuna reconstruct? Wewe umeangalia hivi karibuni, Sakali, Tumekuwa tukienda kotini kuanzia kitambo. Kinara yetu Senator Okiya alikuwa anaenda kotini mahali ambayo wanaumiza mwananchi wa kawaida. Na kwa hivyo tulikuwa tumeanza reconstruction hata kwa maneno ya katiba. Kwa sababu wewe, sisi tuko na hii katiba, wewe ukienda kinyume na katiba na bali wewe haureconstruct, wewe unabomoa. Na hiyo tutaenda katika koti, party leader yetu anaenda kotini, akishaenda kotini na umeona kesi ambazo amepeleka katika kotini, umeona venye zimeenda. Mambo ya finance bill uliona, mambo ya SHA pia iko kotini. Hiyo mfumo ya SHA sisi tulipinga. Mfumo ya finance bill ambayo Wakenya kazi yao ni kukuja kutozwa tu ushuru ambayo haueleweki. Hiyo maneno tulipinga. Mfumo ya hii mambo ya affordable housing hiyo tulipinga. Hiyo mambo ya kwenda kutoa mishahara ya watu katika affordable housing hiyo tulipinga. Affordable housing ilikuwa wakati Rais Mwai Kibaki alikuwa, ilikuwa Vision 2030. Lakini Rais Mwai Kibaki hakuenda akaenda kwa payslip za watu akaanza kutoa kudeduct pesa. So hiyo mfumo sisi tulipinga. So hakuna kitu. Hata juzi venye rais alikuwa kule Mombasa kule Coast, wakati alienda alisema ya kwamba kuna Wakenya ambayo kazi yao ni kusema ya kwamba hakuna kitu wanashukuru, kila kitu wanakashifu. Lakini sasa mimi nitasema serikali ya Kenya Kwanza ni nini imefanya ikose kukashifiwa? Na hata waziri Joho alisema ya kwamba nchi haiwezi jengwa na Twitter na mtandao na Facebook. Lakini Waziri Joho na rais wetu wanasahau ya kwamba hiyo mtandao ndiyo ambayo ilituambia kwamba SHA ni mbaya. Hiyo mtandao ndiyo ambayo tulitumia tukafanya maandamano ya Gen Z, tukaenda kule State House, tukaenda kila mahali, hiyo mambo ya finance bill ikawachwa. Hiyo mtandao ndiyo yenye tulitumia kuangalia na kusoma kule Amerikani ya kwamba mambo ya Adani ni mbaya. Kama ingekuwa hiyo mtandao hatungejua ya kwamba hii Adani kumbe hata huko Amerika ilifanya scandal kubwa na iko na kesi kubwa kabisa. Hiyo sasa kama mtandao ilitusaidia tukajua mambo ya Adani ni mbaya, kwa nini waziri nafikiria hawa mawaziri wakipewa power ni kama huwa wanakuwa walevi. Ni kama hawafikiri, ni kama akili pia inaenda. Kwa sababu Joho mwenye alikuwa kitambo, si nilishangaa si Joho wa saizi. Hey. Hata juzi
anasema we are coming for you. What does that one tell you, by the way?
Hiyo unajua hiyo vitisho ambayo ilikuanga kitambo, vitisho wakati ya colonial, wakati ya kitambo, wakati ambayo demokrasia ya Kenya haikukuwa imevuma, haikukuwa imefika hii kiwango iko, hiyo vitisho iliisha. Na sisi kama upinzani, watu ambao tuko upinzani, tunasema ya kwamba tutaendelea kukashifu na tutaendelea kutumia hiyo mtandao kuambia ya kwamba serikali hapa umekosa. Na mbona serikali yetu isitumie hiyo mtandao kuelimisha wananchi, kuambia wananchi ati mambo ya affordable housing ni mzuri? Mbona hiyo serikali isitumie hiyo mtandao kama wanaona ni shida? Mbona isitumie mtandao kuambia kusema mambo ya SHA ni mzuri? Kuna shida ya communication katika serikali ya Rais Ruto, na anafaa aende akae, kwa sababu hakuna hata mambo akifanya kitu yoyote ikuwe hakuna mambo ya communication. Tunataka tujue hii mambo ambayo sisi tunakashifu, wakuje wazi watuambie kwamba mnakashifu hii lakini hii ni uongo. Na ni hii na hii na hii, hiyo haisemwi.
Wajua rais anasema kwamba nyinyi mna pepo chafu, kwamba kuna pepo anawasumbua kweli kweli, na ndio maana mnafanya mnayoyafanya. Msikilizaji, kabla nirejee hapo kwa pepo chafu, Bwana Magufuli, kumbuka nilikuwa nimekuahidi msikilizaji kwamba nitakuwa napiga story vile vile na John Ndile ambaye ni naibu kiongozi wa walio wengi. Kunradhi msikilizaji, katika baadhi ya mabango tulikuwa tumemtaja kwa majority leader. Rafiki yangu Imwatoka amelalamika kweli kweli, anasema bwana, kwani mlinivua lini wadhifa huu jamani? Bwana Mheshimiwa Ndile, sijui kama unanipata. Habari ya jioni, hali namna gani pale ulipo?
Niko vyema mimi.
Karibu sana katika kipindi cha KenyaLeo. Labda nianze na swali la sasa hivi pale katika bunge la kaunti, kazi vipi? Mmeelekea mapumzikoni ama hali iko vipi?
Tumefunga leo, tunaelekea mapumzikoni. Tutarudi Februari.
Mpaka mwezi wa pili, eh?
Mm.
Baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba hapa Nairobi, na labda nitazungumza nawe zaidi siasa za Nairobi, wanahisi kwamba hapa Nairobi mambo mengi kabisa yanakwenda segemnege, katika Kiswahili, kwamba mambo hayakwendi vizuri, mambo hayatembei vizuri. Umeona juzi swala la barabara likiibua mjadala mkubwa pale nyuma, kumekuwa na swala la soko, kumekuwa na swala la housing title deeds imeibua mjadala mkubwa kabisa hapa Nairobi. Unaweza ukazungumziaje utendakazi wa ugatuzi hapa Nairobi? Na swali hilo nakuuliza wakati mdhibiti wa bajeti ametoa taarifa kwamba hamna hela zozote hapa Nairobi ambazo zimetumika kwa maendeleo katika robo ya kwanza ya mwaka wa sasa wa kifedha.
Ni vyema kusema ukweli, hakuna pesa zimetumika na kazi inafanywa, lakini sio vile inastahili. Sababu Nairobi imekuwa ya, nikiangalia ni kama imekuwa ya siasa. Sisi ndio wale wengi kwa mbunge na sisi ndio tunafaa huwe mstari wa mbele kwa kazi zile zinatendwa. Na bunge ya kaunti Nairobi haiendi vizuri. Unajua, ni heri tuseme ukweli. Ukiangazia kazi zile zinafaa ziwe zinafanywa, mingi zimefanywa, lakini mingi hazijalipwa, contractors hawajalipwa. Na unajua kama contractors hawalipwi, haitakuwa vigumu kama kurejea kwa kazi kwa hata mkitenda tenda zingine. So Nairobi iko nyuma sana na gavana amejikaza kulingana na bajeti zile tunatoa, hatuoni pesa. Tunaomba tu tuachiliwe na serikali kuu pesa.
Lakini kuna swali kuhusiana na ndio fedha zimekwama katika serikali ya kitaifa, lakini zile chache ambazo zinafika pale katika kaunti, na si kitambo sana tumesikia gavana akijipiga kifua jinsi ameimarisha yale mapato ya kukusanywa ndani ya kaunti. Hivi inamaanisha kwamba hela zilo zinakwendaje? Kwa sababu mwisho siku wana Nairobi wanalalamika, wanasema kwamba jiji la Nairobi linaonekana vingine vingine tu. Kuna gap wapi katika swala hili zima?
Jiji ya Nairobi haiko vyema. Unajua watu wakiulizwa kama iko vyema, mtu anasema iko vyema, iko vyema kulingana na utendakazi umesema, sio vile unafaa. Unafaa tuongeze nguvu kama kaunti ya Nairobi, tuongeze nguvu sababu tuko chini.
Na wakati serikali ya kaunti iko chini, na nakubali, nafurahi kwamba umekubali hilo. Hivi bunge la kaunti liko wapi? Kwa sababu bunge la kaunti ndio limewajibishwa kuweza kupiga msasa utendakazi wa gavana. Inamaanisha kwamba nyinyi katika bunge la kaunti, wewe ukiwa ni miongoni mwa viongozi katika bunge hilo, pia mmefeli?
Sisi hatujaanguka. Ile kitu inaweza kutuangusha ni nini? Ni miungano wa kisiasa. Naona sasa upande wetu sasa sisi tuko majority kwa mbunge. Ukipata tunafanya ni kama sisi wote ni majority. Yaani hakuna ile ukosoaji kwa siri, kwa nini kwa upande mwingine. Minority tunafanya na wao ni kama ndugu. Sasa kama ukiangalia gavana yeye ni mtoto wa baba. Tuseme ukweli. Utamkosoa aje na tuko kwa muungano? Tunaona hiyo ni swali gumu.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mmewekwa mfukoni, ndivyo unavyomaanisha hapa?
Hakuna, najua hakuna kuwekwa mfukoni, ni kukazi miungano ya siasa ndio inafanya kazi mingi zisembee. Kwa ile uoka utagusa huyu upatane na mkubwa. Tunahisi hivyo kwa sababu gavana amejikaza, tukiletewa hizo pesa za nini, tukiletewa na national government tupatie pesa, tutafanya kazi.
Naomba ushikilie tu hapo.
Kwa sababu ukiangalia
Yes. Unasema kwa sababu
Kwa sababu ukiangalia kama kazi ile iko kwa ya Nairobi ni mingi. Unaona kuko na bursaries, kuko na kuokota takataka. Hizo unajua pesa zile tuko na zinaokotwa na gavana haziwezi tosha, hata kama aliokota mingi mingi zimeenda kwa treasury, sasa zinafaa zirudi. Tupewe mgao wetu tufanye kazi.
Okay. Unaonekana kulaumu zaidi mgao, lakini baadhi ya Wakenya wanalinganisha na serikali za awali hapa Nairobi, baadhi ambao labda hawakuwa na ashakumsi matusi na labda kisomo kama cha gavana wa sasa. Kwa mfano gavana Sonko, baadhi ya watu walimuona kwamba ni mtu ambaye hakuwa labda na utaratibu sana vile katika utendakazi wake, lakini baadhi ya watu wanasema kwamba utendakazi wake ulikuwa bora na Nairobi ilikuwa inaonekana kuwa jiji zaidi ya gavana huyu wa sasa, Gavana Sakaja. Dhana kama hiyo kwako unakubaliana nayo?
Hapo siwezi kubalia, nimekataa. Ukiangalia Sonko na gavana Sakaja, kwa sababu nilikuwa Nairobi tu.
Okay.
Sonko hakufanya kitu. Nikiangalia kama kwangu wodi yangu laini 7, nimejenga kiwanja ingawa ye inaendelea kulipwa ya WDF. Kuna barabara mbili zinakuja, gavana amejaribu, watoto wanakula, lakini ile kitu ni tuongeze bidii, tupewe pesa.
Okay.
Kama pesa itoki tutafanya kazi yake.
Okay. Naomba ukae tu hapo kidogo katika laini ya simu. Najua una shughuli nyingi, lakini naomba ushikilie tu hapo kidogo. Nimuulize mgeni ambaye yupo studioni hapa, Bwana Magufuli, unakubaliana na mheshimiwa wakati anasema tatizo hapa Nairobi na kaunti nyingine nchini ni swala la kucheleweshwa kwa mgao wa fedha?
Naona Mheshimiwa John Ndile anajaribu kuhepa ya kwamba wao kama viongozi wa County Assembly MCAs hawajui kazi yao ama wamefail katika kazi. Na pia anajaribu kuhepa kusema ya kwamba gavana na mawaziri zake na wa chief officers pia wamefaili katika kazi. Sasa anataka kupelekea hii lawama mgao. Sisi swali yenye Wakenya wanajiuliza, wanajua ya kwamba mgao unachelewa lakini unakuja. Sasa hii mgao ambayo inakuja kama umechelewa, how comes tuko na pending bills? Hizi pending bills ziko kwa sababu kuna mtu anakula hiyo pesa. Kwa sababu hii contract wanaweka kwa sababu pesa inakuanga hiyo wakati wameaward. Hii tena pending bill inakujanga ikue aje? Unajua ndugu John Ndile yeye ni majority leader, deputy majority leader, yes, hii majority leader ni Imwatok. So yeye ni deputy majority leader, lakini akikaa na gavana na serikali yake ni kama ni baadhi ya wale ambayo huwa wanamdanganya. Hawamwambii ukweli. John, enda ambia gavana mambo si rahisi huku nje, si rahisi venye anafikiria. Karibu kila mtu wa Nairobi ameshaona mahali ambao kuna shida. Na John, wacha kulaumu mgao. Tunasema mgao ambaye unaletwa unafanya nini? Kazi yako ni oversight. Ni nini hii huwa una oversight? Nataka utuambie gavana, ni oversight hii na hii. Leo tumeangalia katika mambo ya auditing. Tumeona maneno ambayo auditor amesema kuhusu Nairobi. Sasa hiyo maneno ya John kuhepa hepa sisi tutakubaliana naye.
Mheshimiwa, wasikia Magufuli anasema wewe una dodge bwana. Una dodge bullet. Una
Magufuli tutakubaliana na yeye, tunaepa. Lakini nimwambie swala ya Nairobi sio rahisi, hata ukichaguliwa gavana. Gavana, hata kama hata faili vitu zingine, hata kama mgao auditor. Kuna bunge la Senate ile imemuonja akaenda huko. Na kuna ile mgao ile tunasema kama mimi na oversight vitu gani? Na oversight utenda kazi wala insaba na mambo mengine. Lakini ukiangalia tuja kuwa na mgao wa kawaida kwa muda wa miaka hiyo tumeenda. Tuko na miaka 2.
John, tunasema
na tuko na kitu ya kurekebisha.
Tunasema ile mgao ambayo huwa mnapata, ile mgao sasa wachana na ile ya kawaida. Hii audit wakifanya, wanafanyanga audit kwa pesa ambayo umepata. Sio kama mlikuwa mnafaa mpate pesa kwa mfano bilioni 10, Na mnapata 8, auditor huwa anakuja kufanya auditing ya hiyo milioni 8, huwa afanye milioni 10 ambayo hamkupata.
Yes.
So tunasema ya kwamba shida ambayo iko ni hii pesa ambayo mlipata, wachana na hiyo ambayo mnasema ati hamjapata, hiyo hapana, hatuongelei. Tunasema ni shida ni nini kwa hii ambayo iko.
Ama mheshimiwa, tukubaliane tu kwamba vyama vya kisiasa ambavyo vipo na ulilitaja hilo mwanzoni kwamba vyama vya kisiasa ambavyo vipo katika bunge la kaunti ya Nairobi pia vinachangia katika bunge la kaunti kukosa kutekeleza wajibu wake ipasavyo.
Yes, tunaweza sema hivyo kwa sababu unajua mimi katika bunge la kaunti ya Nairobi tuko kwa muungano wa Azimio. Tulichaguliwa na Wiper. Nilichaguliwa na Wiper lakini kwa muungano wa Azimio.
Yes.
So hakuna vile nitapita maagizo ya nini ya chama ya baba tuseme.
Ya baba.
Sasa ukiona mtu amekimbia, tuseme amekimbia upande hiyo, wewe unanyamaza tu.
Lakini mheshimiwa, nikuulize swali.
Kenya, niulize.
Nikuulize swali. Kati ya wananchi na chama cha kisiasa ambacho ulichaguliwa kwa tiketi yake, nani anakuja mwanzo?
Ni wananchi.
Aha.
Na ni wananchi, lakini unajitahidi kutumikia wananchi. Mimi nimewatumikia vile vilivyo, isipokuwa hizo pesa mnasema wache hizo za national government. Hizo auditing huwezi kuaudit because ni watabidi wa mahesabu wanasiona. Ya, ni ngumu.
Naomba nikuachilie uendelee na shughuli. Magufuli, una swali eh? Labda kama una swali muulize kabla tumwachilie mheshimiwa.
Kwa lugha nyingine mheshimiwa amekubali ya kwamba wameshindwa na na amesema ya kwamba wananchi mturudishe nyumbani.
Ameinua mikono, ameinua mikono kabisa. Mheshimiwa, kabla ya wananchi wa kurudisha nyumbani, labda tusikue wabaya sana kwako. Kule laini 7 ndo wadi yako, sio?
Yeah.
Tueleze kidogo umefanyia nini wananchi kwa dakika moja hivi. Unaweza ukazungumziaje utendakazi wako kwa labda muda wa miaka 2 ambao umeweza kuwa pale? Ni muhula wako wa kwanza au ama wa pili huo?
Ni wangu wa kwanza.
Aha. Umeweza kufanya nini wananchi ambayo unaweza ukajipiga kifua kwa dakika 2 lakini?
Nimejengea wananchi kiwanja, ilikuwa kwa miaka haijawahi jengwa na wale watu walikuwa. Nimeweka usawa wa bursaries, wako na security, mataa iko, kila kitu, yani kuko sawa, wanakunywa maji na ingine inawekwa, yani we are sawa, tuko sawa laini saba.
Sasa swali ni haya yote umeyafanya kwa bajeti gani? Ni gavana, ni gavana ama ni ward fund ile?
WDF. Ile ni ya WDF.
Aha.
Na ya mataa ni ya gavana hizo.
Okay.
Na security unajua ni ya serikali kuu.
Aha.
Hiyo tunasaidiana kiserikali yani.
Okay.
Kazi.
Okay.
Kiwanja ni ya WDF.
Okay. Asante sana mheshimiwa, najua shughuli zako za hapa na pale nyingi tu za ujenzi wa taifa. Naomba nikuachilie hapo niendelee kupiga story na Amemba Magufuli hapa studioni.
Nimeshukuru.
Asante sana bwana. Haya, msikilizaji, yule ni naibu kiongozi wa walio wengi katika kaunti ya Nairobi, anaitwa John Ndile. Ni naibu kiongozi wa walio wengi, anaitwa John Ndile. Tumepiga naye story kidogo, najua karibuni atakuwa hapa studioni ndio tumfinye kwa kona vizuri wakati ameketi hapa studioni. Wakati unasikiliza mheshimiwa anavyozungumza, na ni tatizo ambalo vile vile lipo katika bunge la kitaifa kwamba wabunge wamesalimu amri, wanasema bwana broad based government bwana. Umemwona Junet juzi akizungumza. Junet of all people, Junet. Umemwona waziri wa madini ambaye alisema kwamba hawezi akafanya kazi na Rais William Ruto wakati fulani. Sasa hivi ndiye anasema mwachane na rais kabisa, msijaribu kumgusa rais. Na nikumbusha mambo ya usiguse mlima. Sasa hao wanasema usijaribu kugusa rais.
Hiyo ni tumbo.
Hey!
Wanaongelea kuhusu tumbo zao. Hiyo maneno ambayo wanaongea, msidanganywe ya kwamba mwananchi wa kawaida anaongea na wao. Wao wakiongea, hata nilishangaa sana Junet Mohamed. Junet Mohamed hakukuanga hivyo. Nilishangaa Joho ambaye alikuwa anasema Serikali ya Kenya Kwanza na rais ni waongo. Nilishangaa ya kwamba akiambia Wakenya ati walienda kumsalamia na wakamsalamia na shilingi, walikuwa wanatuma shilingi 10 10, moja moja, anasema wamtumie 100. Sijui ni nini hawa mawaziri wakiingia katika uwaziri na hawa viongozi wetu ni kama wanawacha akili nyuma. Na ni kama wanasahau Mkenya wa kawaida kabisa. Huwa wanakuja wanatumia Wakenya katika mambo ya negotiation. Lakini wakishaingia pale hawaangalii Mkenya wa kawaida anataka nini. Na hii mambo ya broad based government sisi huwa tunaita bread based, yani watu wanakula mkate. Hiyo ni bread based government. Na hata wabunge wetu vile umesema mambo ya bunge, ni kama Wakenya walitokako bure. Ni kama Wakenya Waliambulia patupu katika uchaguzi wa wabunge.
waliambulia patupu.
Ni wabunge wachache tu peke yake ndiye ambaye wanafikiria. Lakini hawa wengine, wewe unaona wabunge, mbunge anakuja anasema mambo ya Adani ni mzuri, wanakuja wana protect Adani. Alafu wakati rais anakuja anasema ati sasa amewachana na mambo ya Adani, tena wanapiga makofi kama ng'ombe. Nashangaa hii wabunge ni gani? Nafikiria hii uchaguzi ambayo unakuja, Wakenya wanafaa wafikirie. Kwa sababu nimeona wabunge wengi wa Kenya Kwanza wanasema sisi tutakuja na pesa na tutawanunua tu kama kawaida, kwa sababu tutakuwa na pesa mingi. Wakenya wanafaa waangalie, wachague mtu ambaye ako na maslahi yao, waachane katika hii bunge. Hii bunge hakuna mtu.
Lakini baadhi ya Wakenya wanasema hata huyo Okiya Omtatah ambaye ni wewe ni katibu wa chama chake, ati it's just a matter of time, akipata kiti tutamuona Okiya Omtatah ambaye hatujamuona. Hata Rais William Ruto, wakumbuka wakati ule wa kampeni, wanasiasa wote huwa hivyo jamani. Wakati yuko nje anazungumza vizuri, ni kama wao wanatoa mfano wa wakati mwanaume amefikia ule umri wa kutaka kuoa, nasema jamani, lazima atumie lugha ya kuvutia, lugha. Lakini sasa
Sakali.
Mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu. Airport inavuja, iko kwa tent. Nchi zingine wanajenga airport zao, yetu hapa Kenya ni sijui ni aina gani. Alafu kuna watu wanaongea hapo, "Oh, tumeshinda sana, sasa tumesimamisha kujenga airport." Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja.
Amemba Magufuli, naomba first you confirm kwamba umekanyaga airport. Nyinyi na Okiya Omtatah mnasumbua rais bwana. Rais anasema mko na pepo chafu. Unajua pepo already ni mchafu, lakini sasa nyinyi mko na pepo na tena huo pepo ni chafu kabisa jamani. Unadhani kwa nini rais anazungumza kwa jinsi ambavyo anazungumza? Anaonekana kuwa na ghadhabu, anaonekana kuwa na hasira sana.
Ni kwa sababu Wakenya wanamwambia ukweli. Ukiangalia yale maneno ambayo anasema na ile maendeleo ambayo yeye anasema, ile miradi ati ameletea Wakenya, si ile miradi Wakenya wanaona ni ya maana. Ni ile miradi Wakenya wanaona hii ni miradi ya kutuibia na miradi ya kutufinya ili tuweze kuwa maskini. Mambo ya universal health coverage, mambo ya SHA, Wakenya walikataa. Na hata kila mahali, hata rais akitaka aende angalie katika mtandao wa Twitter, akiweza kuweka hiyo, unapata ya kwamba Wakenya wote wamekataa katika mambo ya Twitter. Mambo ya affordable housing, vile nimesema, watu hawataki hiyo mambo ya affordable housing. Waliona kuwa ni mpango ya serikali kuwafinya na kuchukua ushuru yao tu. Walisema ya kwamba hiyo mambo ya affordable housing ikuwe voluntarily. Rais hakutaka kusikia. Mambo ya airport ambayo anaongelea, hii ni mambo ya Adani. Hata yeye mwenyewe alisema ya kwamba amekataa mambo ya Adani, akasema ya kwamba Adani sio watu waaminifu. Hata yeye mwenyewe alisema hivyo. Sasa mimi nashangaa ni kwa nini. Na mambo ya mtandao, venye nilisema pale awali, mtandao inatusaidia sana. Kama hakungekuwa mtandao, Sijui hii Kenya ingekuwaje. Hiyo ndio ili tulienda kule Amerikani tukaangalia CNN, tukaangalia kila mahali, tukaangalia news huko, tukaona ya kwamba Adani wameshtakiwa kotini, na tukaanza kusema ya kwamba Adani hawa si wasafi. Adani ilikuwa skimu ya watu walikaa tu serikalini wakasema tufanye hivi, tulete Adani tukule hiyo, wakapewa yao nini, lakini walikuwa wanataka kuforce wa Kenya ili waweze kuingia katika hiyo mambo ya Adani. So pepo chafu sio wa Kenya. Pepo chafu ni serikali ya Kenya Kwanza. Pepo chafu, unajua pepo inatoka katika shetani. Ukiangalia katika hii serikali kuna mambo ya kishetani, mambo kama mauaji kiholela holela. Hiyo ndio kitu pepo chafu ambayo wanafaa waongelee. Mambo ya kushikwa shikwa, watu wanakuwa abducted ovyo ovyo. Hiyo ndio pepo chafu. Mambo ya wizi, wizi katika kila mahali. Ilisemekana ya kwamba katika hili taifa tunapotezanga bilioni 2 kila siku.
Kila siku. Amerudia hilo Waziri Mbadi juzi.
Hiyo, na hata Waziri Mbadi amerudia. Na hata hiyo shida ilikuwa pia wakati Rais Uhuru alikuwa. Lakini hiyo jango, hiyo loophole bado haijazibwa hadi saa hizi. Imagine Sakali, kama uki multiply bilioni 2 kwa mwaka, hiyo ni bilioni 700.
Roughly,
Bilioni 700 na kila kitu. Na kitu. So, bilioni 730 na kitu or 40 na kitu. Kwa sababu hii wanasema approximation. Inamaanisha ya kwamba inaweza kuwa pia hata ni zaidi ya bilioni 2. Inaweza kuwa ni bilioni 4, bilioni 3. Sasa hiyo ndio pepo chafu ambayo tunaongelea. Pepo chafu sio wananchi Ambao wanapinga.
Ambao wanapinga. Aha. Msikilizaji, ni Amemba Magufuli ambaye ni katibu mkuu wa chama cha National Reconstruction Alliance NRA, chama ambacho Majaliwa analenga kuweza kukitumia mwaka 2027. Okiya Omtatah, seneta wa Busia, kuwania kiti cha urais. Lakini nikuulize swali Amemba, na ni swali ambalo niliwauliza wageni ambao nilikuwa nao hapa Alhamisi iliyopita. Wakati mwingine mnasumbua pia serikali nyinyi, kwa sababu serikali ina miradi ya kutekeleza. Kuna manifesto kwa mfano ya Kenya Kwanza, na hili swali naomba utusaidie kuelewa. Wakati serikali inatangaza bajeti yake shilingi trilioni 7 nukta, ili hali tunajua vizuri capacity ya KRA tunapozungumza sasa hivi, kila wakati bajeti ikisomwa, katika bajeti ya mwaka 2024 2025 kulikuwa na deficit ya around 500 billion shillings, na hilo ni kabla ya mswada wa fedha kukataliwa. So basically we are talking about a deficit of close to 1 trillion shillings kuendana na bajeti ambayo imesomwa, uwezo wa KRA kukusanya hela na ongeza grants kidogo hapa na pale, inamaanisha kwamba kivyo vyote vile serikali ama itakopa ili kuweza kujazia lile pengo, ama ushuru lazima utaongezwa, kwamba Wakenya watoze ushuru zaidi kujazia pengo lilo hilo. Na sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza inasema kwamba imetafuta mbinu nyingine, PPP. Wanasema kwamba hii sasa ni mbinu ambayo tunatafuta mwekezaji, tunatia sahihi mkataba wa maelewano, atekeleze mradi, kisha yeye mwenyewe aendeshe, kama ni kwa mfano ni muundo msingi fulani, akusanye zile hela zake kwa kipindi fulani, kisha baada ya muda fulani atuondokee na atuachie mradi. Bado nyinyi, wewe na Okiya Omtatah na Wakenya wengine ambao mna pepo chafu chambilecho rais, sio mimi, bado mnaelekea mahakamani, mnaandamana, mnapinga na kadhalika. What do you really want?
Sakali, sisi tukiongelea mambo ya loan, Kenya saa hizi iko na mkopo wa trilioni 12. Na tumeangalia hiyo mkopo ilikuwa inaongezeka inaongeza, saa hizi imefika trilioni 12. Lakini tukiangalia kazi ambayo hiyo mkopo inafanya ndio yenye hatuoni. So unapata ya kwamba kuna watu ambaye wanaenda kule ng'ambo, wanaenda kule China, wanaenda kule wapi, wanaenda Marekani, alafu wanaenda wana negotiate on behalf of Kenya. Wakisha negotiate ili kupata hiyo mkopo, hiyo mkopo inaishia hewani. Sasa ikishaishia hewani, ukikuja hapa kwa ground, hiyo mkopo haijafanya kitu. Na ndio sasa sisi tunasema kuhusu mambo ya mikopo, tunasema ya kwamba tukuwe na sheria hapa Kenya ambayo kabla rais aende apate mkopo kule nje, Parliament iweze kuapprove, parliament iweze kusema ya kwamba hapa tunahitaji mkopo, na hiyo mkopo ikirudi ipelekwe mahali fulani, pesa fulani. Ikishawekwa katika pesa fulani, hiyo pesa waweze kuwa accounted for. Lakini hii mambo ya mtu mmoja ambaye anaenda ng'ambo alafu anakopa mkopo kwa niaba ya nchi hata bila kuuliza, wanakuanga wameuliza nani? Tukiangalia hiyo, unajua deni ya 12 trillion, 12 trillion ni pesa mingi sana, ingekuwa imefanya vitu mingi sana hapa Kenya. Na sasa hiyo sheria ndio sisi hatutaki. Tunataka mikopo yote ipitie parliament. Na sisi pia katika azima yetu tutaangalia zile mikopo ambayo zilikopwa kitambo na hazikufika Kenya, tuweze kufuata hiyo pesa, hiyo pesa iko wapi? Na tutaweza kurudisha hiyo pesa katika Kenya hii. Kwa sababu Kenya sio property ya mtu, Kenya si gorofa ya mtu ambayo unaenda unachukua loan kwa niaba ya Kenya. Hii si gorofa ya mtu. Hey, so hiyo tutaweza kufuata hiyo pesa.
Kwa hivyo kile unasema ni Kwa hivyo kile unasema ni kwamba hesabu ifanywe ya kuthibitisha hela zilichukuliwa zikaendaje, zikafanya nini, kwa sababu nimesikia swali hili watu wengi wakisema tuoneshe hizo fedha. Where is the 10 trillion shillings?
Wakenya wanauliza hiyo swali. Yes, mnasema tuko na 12 trillion, tuonyeshe hiyo fedha iko wapi?
Wale ambao wataingia katika kiti watakuwa na pressure juu ya pressure, na pressure sawa tu na hii ya Kenya Kwanza. Wakati waliingia ofisini walikuwa wameahidi mbingu, kufika ofisini wakaanza kuwapatia Wakenya ardhi na walikuwa wameahidi mbingu. You guys, are you ready for that pressure, by the way? Mko tayari kwa shinikizo aina hiyo? Kwa sababu si mchezo. Na sisi wanahabari, we will be on your necks, my friend.
Pressure huwa inakuja kama mumefail kazini na kama mumeagiza Wakenya mbingu na delivery ni zero. Hiyo ndio pressure huwa inakuja. Lakini sisi kama hivi karibuni vile tunaongea, tumetoa explanatory committee. Tutakuja tuweke manifesto yetu kwa Wakenya. Na pia tutaweza kujumuisha Wakenya katika hiyo manifesto venye mambo inaendelea. Na nataka kukubaliana na Caleb Wanjala kutoka Bungoma ya kwamba serikali iwachane na social media. Rais Ruto na aliyekuwa Deputy Rigathi Gachagua vile na serikali ya Kenya Kwanza yote ilikuwa inatumia social media katika kuangalia mambo ya opinion poll na kila kitu. Na hiyo wakati social media ilikuwa mzuri, na hata walikuja wakisema wakiwania msimu wa kwanza 2013 walisema kwamba wao ni digital. Na wakasema hiyo wakati aliyekuwa naibu mkuu Raila Odinga ni analog. Sasa wawachane na social media, na hata wasipochunga mambo itakuwa mbaya zaidi. Wao waende wa activate communication team yao iweze kutuambia majibu maswali ambayo tunauliza tuweze kujibiwa. Sababu it's a very straightforward question. Hey, sisi hatuna story mingi, tunauliza tu hivi, ulisema utafanya hii, tunasema ulisema ulileta hii, sisi hatutaki, na tunakupea sababu, na kweli hiyo sababu inaonekana. Na pia tunataka kuangalia wale ambao wako karibu na rais ni kama wanamdanganya. Rais aweze kuunda technical team ingine na iweze kwenda kwa ground, iweze kucollect maoni ambayo ni maoni ya ukweli. Na rais asichague sycophants. Anaweza kuwa atachagua sycophants wakikuja wanamdanganya. Achague wale watu ambao watamwambia ukweli, watamwambia vitu kwa ground vimeharibika, kila mahali imeharibika. Mkenya wa kawaida analia. Masomo, afya, hakuna kukula. Saa hizi ukiangalia asilimia 10 ya Wakenya, hao ndio ambao wako katika high class. Asilimia 30 ni hawa middle class, wale ambao wanasumbukana na mortgage, wanasumbukana na loan, au ambao wanakatwa pesa ya housing, wanakatwa ushuru kila mahali. Na kuna asilimia 60 ambayo hao wanaishi hand to mouth, Yaani wale waamke waende yenye wametafuta, hiyo ndio wanakula. Kama hawatafuti leo, kesho wanalala njaa. Na hao ndio wengi.
Okay.
Na sasa rais alisema ya kwamba anataka kusaidia hawa ili ikuwe bottom up, lakini imekuwa ni bottom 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 hadi Wakenya
Tumalizie hapo mazungumzo yetu, na labda nitakupatia dakika moja ya kuweza kuhitimisha, lakini kuuliza swali la kizushi kidogo. Wewe kwa haya mambo uko wapi? Ama wewe ndio waziri wa interior? Kwa hizi hesabu hizi, wewe uko wapi kwa hizi hesabu bwana? Ama bado mambo tusubiri kidogo?
Hapana, unajua mimi ni Mkenya mzalendo.
Wacha hadithi, wacha hadithi bwana.
Mimi ni Mkenya mzalendo.
Wewe wacha ukora wewe.
Na mimi naipenda Kenya. Na mimi Hapana, sio mwanasiasa.
Unazungumzaje kama mwanasiasa kabisa? Mimi nataka tu niambie uko wapi kwa historia yote.
Sio mwanasiasa.
Yes.
Unajua hiyo mambo ambayo unasema Sakali ndio mambo ambayo imeharibu Kenya.
Ukweli.
Kwa sababu kuna kuanga na hawa vibaraka ambayo yako karibu na rais ambaye anaingia mamlakani, ambaye yako karibu na yeye kabisa.
Yes.
Sasa hawa vibaraka wanapiga kampeni ya huyo rais wakijua ya kwamba watapewa wengine tenda kubwa, wengine watapewa wakiwe mawaziri wa interior, mawaziri wa nini. Sasa wakishapewa hizo tenders wanakuja wanaiba, alafu wanaharibia rais jina, alafu serikali yake yote inaanguka. Wakipewa hizo ministry wanakuja wanaongea tu venye wanataka, wanaongea wanatusi wengine, wanatusi wa Kenya. So unapata wameharibia rais.
Okay.
Sasa hii serikali ya Omtatah sisi hatuko hivyo.
Kwa hivyo mjaanza kugawana nyama bado?
Hapana, kitu kama hiyo hakuna. Sisi tunataka Kenya ilindwe na katiba na tunataka kila kitu ikuwe sawa.
Okay. Asante bana. Kwa sekunde 30 maneno yako ya mwisho tukimaliza, ama that should be your parting shot. Una jingine la kuongeza?
Mimi nataka kuambia Wakenya, mlifanya makosa kubwa, na hata wengi wenyu mnaniambia huko nje mlifanya makosa kubwa kupea serikali ya Kenya Kwanza kiti. Lakini nataka kuambia mwaka ujao ya 2027 utapewa ruhusa tena ili uchague kiongozi, na ukiweza kuchagua kiongozi huko nje, usichague kiongozi ambaye amekupea handout ya shilingi 100, usichague kiongozi amekupea 500. Chagua kiongozi ambaye ako na vision. Chagua kiongozi ambaye, na uweze kuangalia historia hiyo huyo kiongozi. Wale ambao wako na history chafu usiweze kuchagua viongozi kama hao, kwa sababu hao ndio wanafika katika viti, wakishafika katika vyeo alafu wanakuja wana misuse powers, wanatuibia. So muweze kuangalia mtu akikuja kwenyu, msichague tu mtu kwa sababu amekuja hapo amevaa ngozi ya kondoo na kumbe kumule ndani ni umbwa mwitu. So Wakenya nawatakia laheri, nawatakia Christmas njema, hata Christmas haija, lakini hii ni mwezi wa furaha, hii ni mwezi wa Christmas. Na sisi kama chama cha NRA we wish you all the best.
Okay. Asante sana Amemba Magufuli, ni katibu mkuu wa chama cha NRA, National Reconstruction Alliance, ambacho bila shaka anasema Okiya Omtatah, seneta wa Busia na mmoja wa wanaharakati watajika tu nchini, kwamba atakitumia ama ni chama chake, hatujui kama atakitumia, japo ametangaza kwamba huenda akawania urais katika uchaguzi mkuu ujao. Msikilizaji, inamaanisha kwamba sina la ziada. Mie ni Dalmas Sakali, shukran. Awali vilevile tulizungumza na naibu kiongozi walio wengi katika bunge la kaunti hapa Nairobi. Labda karibuni tutakuwa naye hapa studioni kuweza kuzungumza naye zaidi. Shukran. Mimi nakutakia wakati mwema, nampisha Titi Nagwala aweze kukupakulia pakulia Rumba Republic pamoja na DJ Wax kama sijakosea. Kwa hivyo muda mchache kutoka sasa utakuwa unapata uhondo wa midundo hiyo aina ya rumba. Shukran na kutakia wakati mwema, tukutane Alhamisi wiki kesho. KenyaLeo, mgeni tofauti, masuala mbalimbali, lakini zaidi siasa, ugatuzi na maendeleo. Bila shaka hii ni Radio Maisha, radio zaidi ya radio, na tunasema tuko mbele pamoja. Tukutane Mwenyezi Mungu akiridhia. Naitwa Dalmas Sakali, shukran, kwa heri kwa leo.